الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Dodoma, ama baada ya kumshukuru Allah Jalla fi ula na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, kwani leo hii niko mbele ya nyuso tukufu takatifu za Waislamu wenzangu, za waumini wenzangu. Niko mbele ya wafuasi na washabiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa jiji hili la Dodoma. Ni mara yangu ya kwanza kufika kidawa katika jiji hili la Dodoma. Ama kupita kuelekea Singida na Burundi na Rwanda nimepita sana, na ni siku nyingi mno mmeonyesha mapenzi ya hali ya juu dhidi yangu mimi ndugu yenu katika Uislamu. Nilikuwa nikipata simu mbalimbali na meseji mbalimbali kutoka kwa mashekhe mbalimbali, misikiti mbalimbali, hadi watu mmoja mmoja, familia mmoja mmoja kunialika kuja rasmi katika jiji hili la Dodoma kidawa. Lakini kila kitu ni majaliwa. Allah ameniandikia tarehe 3 mwezi wa 5 2012 katika mwaka huu ndiye mimi nifike katika jiji hili. Na kuombeni muniombee mimi na wenzangu, Allah aikubali kazi hii ambayo tunaifanya ya kuelimisha jamii na kuwafikishia ujumbe wake na kuishi katika duara hii ya kutoa da'wa kwa Waislamu.
Allah atukubali na aikubali kazi yetu na atuhifadhi kila la shari na wenye shari, na hatimaye atunyanyue hapa duniani hadi akhera kwa ajili ya kazi hii adhimu kabisa, ad-da'wa ila Allah. Furaha yangu ya pili kwa kumbukumbu yangu tokea napata akili, ukiacha nilipokuwa mtoto, ni mara yangu ya pili sasa nakanyaga wanja za mpira. Mara ya kwanza ni tarehe 18 Disemba ya 2011 kwa ajili ya uzinduzi na uchangiaji wa TV ya Kiislamu, TV ya kwanza kabisa ya Kiislamu katika nchi hii ya Tanzania, TV Iman, katika uwanja wa mpira unaojulikana kwa jina la uwanja wa Taifa uliopo katika jiji la Dar es Salaam. Nikawa ni mshamba, pa kupita sijui, jukwaa gani natakiwa kwenda sijui, na leo ni mara ya pili nipo katika uwanja wa Jamhuri. Wallahi, mimi pamoja na nyinyi hapa mliopo leo hatukuja kuangalia Brazil wanacheza, hatukuja kuangalia Manchester United, shetani wekundu wanacheza, hatujaja kuangalia Liverpool wanacheza, hatujaja kumwona Messi wala Ronaldinho wala Beckham wala Figo wala Maini. Tumekuja kumwangalia mwakilishi wa Mtume Muhammad. Katika suratu Yusuf aya za mwisho Allah anasema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Waambie hii ndiyo njia yangu, mimi naita watu katika njia hii, njia ya kuwalingania watu kwa Allah. Mtume ndiye maneno yake. Allah anamwambia mtume atuambie hivyo, hii ndio njia yangu, na walingania watu katika njia hii na kuwaita kwa Allah kwa elimu, kwa hikma, kwa busara, mimi pamoja na atakayenifuata. Hivyo basi leo nafarijika kuwa nanyi katika eneo hili, na ninamwomba Allah ajalie maeneo haya ikiwezekana siku ya mwisho iweze kushuhudia ya kuwa kwa ajili yako tulikusanyika hata katika maeneo ambayo hatukutegemea kama tungelikusanyika. Ujumbe ambao sasa nautoa kwenu katika uwanja huu ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyo kawaida yangu, napenda kusema sasa, sanaishu maa hadithin wahidin min ahadithi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahihun sarihun jaa fi sahihaini min hadithi Muadh ibn Jabal. Hadithi hii iko sahihi kabisa, haina chenga wala mashaka wala matata. Ameipokea Bukhari na Muslim katika sahihi mbili. Hadithi hii imetokana na sahaba ambaye anafahamika kwa nickname Abu Amru au Ibnu Amru Ibnu Aus Al-Ansari Al-Khazraji, ambaye anafahamika kwa jina la Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu.
Ni katika masahaba ambao ni wanawachuoni wakubwa. Mtume anasema katika hadithi moja, Muadh siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa kawatangulia wanawachuoni wote unaowajua wewe duniani kwa hatua kadhaa katika kusonga mbele katika njia ya pepo. Allah atujalie nasi tuwe nyuma ya Muadh siku hiyo. Anasema Muadh ibn Jabal, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himarin. Anaeleza ya kuwa siku moja nilikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya punda, tulimpanda punda, mimi nikawa na Mtume tumepanda usafiri mmoja, punda mmoja. Hii inaonyesha Mtume Muhammad alikuwa sio bonyenye, alikuwa ni simple, alikuwa mutawadhi, alikuwa mnyenyekevu. Ewe mwenye kujifananisha na Mtume, ewe mwenye kumpenda Mtume, ewe mwenye kupenda kujifananisha na Mtume na kufata nyayo zake, mienendo yake, sunna zake, huna budi ya kuchukua sunna zake kwa ujumla pasina kubagua. Mtume wetu alikuwa simple. Mtume wetu alikuwa mnyenyekevu, hakuwa na makubwa, hakuwa mwenye kujidai, alikuwa hampiti mtu, kila mtu anamsalimia, hadi watoto wadogo akiwakuta anakaa nao na kuwashika vichwa ikiwa wapo katika michezo yao. Mtume wetu ametufundisha katika hadithi, anasema tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwako kwa ndugu yako utakapokutana naye ukamkunjulia uso ukampokea kwa bashasha, hii inahesabiwa ni sadaka kwako, kana kwamba umetoa sadaka. Mtume hakuwa na sura ya limao. Mtume hakuwa na sura kana kwamba amekula shubiri. Mtume alikuwa anajua kuishi na watu, alikuwa akiwapa mikono, alikuwa akiwasalimia, alikuwa si kama mwanajeshi. Mtu akiwakuta Waislamu wenzie, basi utamkuta anapita kama mwanajeshi mpaka awe katika wale wale kundi yake. Anasema mwanawachuoni mmoja, at-tuyuru taqa'u ala ashkaliha. Watu wanajuana sasa hivi. Kule Dar es Salaam tunasema Waarabu wa Pemba wajuana kwa vilemba, mpaka ajue ni mwenzake. Hivi kuna mwenzako zaidi ya Muislamu mwenzako? Sasa kimwona yule ambaye yeye anamuona si mwenzake, sijui sasa huyo si mwenzake, Myahudi, Mnasara, kamhurumia. Saiku saiku, hata haikusikika alichokisema. Saaleko, saaleko, salamu ya Mungu hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Muadh anasema nilikuwa na Mtume katika kipando kimoja katika safari zetu. Mtume alikuwa akitembea na watu kwenye usafiri, barabarani, safarini. Alikuwa anapenda kuwaelimisha masahaba zake. Alikuwa hakai na watu akapiga tu hadisi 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 ya sungura na fisi, kitendawili, tega ni kutege, mwiba. Alikuwa hana hayo. Akikaa na mtu anapata chance, anaelimisha watu moja mmoja, kundi kwa kundi, jamii kwa jamii. Anamwambia, ya Muadhu, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allahi. Ewe Muadh, hivi wewe unajua haki za Allah juu ya waja wake na haki za waja juu ya Allah, juu ya Mola wao? Lazima ujue ya kuwa Allah ana haki chungu nzima ambazo Sisi ni wajibu wetu kumtendea na kumtekelezea haki zake, kama ambavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ametujalia sisi kuwa na haki tunayodai juu yake yeye. Si tunadai kwamba nipe nikupe, kwamba yeye tu tunamlipa. Hapana, kwa rehema zake na yeye Allah akaona aweke haki za waja wake zilizo juu yake Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu kila kitu kina haki yake. Mke ana haki nyingi sana kwa waume au kwa mume, ambapo wanaume wengi isipokuwa wachache ndiye wenye kutambua haki za wake zao kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho sahihi za Mtume wetu Muhammad. Jirani ana haki kwako hata kama atakuwa kafiri. Qur'ani imezungumzia waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi biljambi wabni sabil wama malakat aymanukum. Ndipo kasema wanawachuoni majirani wako aina tatu. Kuna jirani anayekudai haki tatu, kuna jirani anayekudai haki mbili, kuna jirani anayekudai haki moja. Anayekudai haki tatu ni yule jirani yako moja, kisha Muislamu mwenzako mbili, kisha ndugu yako wa damu wa ukoo, jamaa yako wa karibu. Haki tatu hizo. Ama jirani anayekudai haki mbili ni yule ambaye huna udugu naye hata kidogo wa kinasabu, zaidi ya Uislamu na ujirani, ana haki mbili. Na kuna jirani ambaye anakudai haki moja, hana udugu na wewe wa kinasab wala wa kidini, bali ni kafiri, lazima umpe haki ya ujirani. Hata wanyama wana haki zao katika Uislamu. Kila kitu kina haki katika Uislamu. Sasa angalia haki za Allah juu ya waja wake ambazo anatutaka sisi kumtimizia haki zake. Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ni ametakasika, hana shida na waja wake. Katika hadithi al-Qudusi anasema, enyi wanadamu, ikiwa nyinyi mtakusanyika wanadamu na majini wote kwa ujumla katika uwanja mmoja, mkamuomba akamtekelezea kila mmoja wenu haki zake, haipunguzi chochote katika utajiri wake na ufalme wake. Yeye hamuhitaji mtu hata mmoja. Lengo la kuumbwa kwa mwanadamu ni nini, ndugu zangu? Qur'ani imeweka wazi. Allah anasema katika aya iliyo maarufu kabisa, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kujenga shavu. Hatujaja sisi kwa ajili ya kujenga majumba na kuishi kushindania dunia, katika kushindania majumba na magari na starehe zake. Tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Yeyote yule ambaye hatambui haki za Mola wake zilizo juu yake, ambaye hamwabudu Allah, hamsujudii Allah, wallahi naapa kwa utukufu wa Allah, huyo hana kheri, ni bora kufa kwake kuliko kuishi kwake, asiyetambua haki za Mola wake. Hata wanyama wakati mwingine ni bora kuliko asiyemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Hakuna chochote katika ulimwengu huu isipokuwa ni chenye kumtukuza Allah na kumwabudu Allah, isipokuwa nyinyi wanadamu hamujui tu namna wanavyomtukuza na kumwabudu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al'adhab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Kama ilivyokuja katika suratul Hajj kwamba Allah vinamsujudia vingi vinavyoishi katika mbingu na ardhi. Jua linamsujudia Allah, Mwezi linamsujudia Allah, nyota zinamsujudia Allah, kila chenye kuishi chenye uhai duniani, wanyama, kila kitu vinamtambua Allah na kumsujudia, na wengi katika watu. Kisha akasema na wengi katika watu adhabu za Allah zinastahiki juu yao kwa sababu hawataki kumwabudu Allah. Leo mtu tokea amezaliwa hasali hata sala moja. Angalia Allah katika suratul Ma'arij anasemaje? Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Kumbukeni siku ya siku ambayo Allah ataonyesha baadhi ya maumbile yake na atawaita watu sasa wasujudu. Miili itakuwa kama robot, vitakataa kusujudu. Anasema macho yao zitakuwa zina hofu, zitakuwa zimedhalilika na uoga, watashindwa kwa sababu duniani walibembelezwa wamsujudie Allah wakati walipokuwa wako salama na hawana matatizo. Leo utamkuta Muislamu unamwambia kwa nini husali? Anakwambia sina pesa bana, nitaswali vipi? Nitakuwa najidanganya, namdanganya Mola wangu. Ikiwa pesa huna, Mola wako umeshindwa kumthamini na kurudi kwake na kumwabudu, akisha kumiminia mabunda hayo, si utampiga teke? Shukrani ya punda ni nini? Punda kishashiba, si ndio anatandika mateke? Yani hivi huna chochote, wewe humwabudu Mola wako. Je, akishakupa si ndio kabisa? Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Ni Qur'ani tukufu baba yangu. Rejea katika suratu Al-Hajj, Allah anasema wako watu katika viumbe ambao hamwabudu Allah isipokuwa kwenye matatizo tu. Akishawapa kidogo tu anakimbia, basi alichotaka amefanikiwa. Salla wa sama li amrin kana yuqdiya falamma qudiya amruhu la salla wala sam. Amesali na amefunga kwa ajili ya majambo yake, jambo lake lilipofanikiwa hakutaka tena kusali. Nyinyi kina baba, vijana wenzangu, wangapi ambao anapojiandaa kuposa sehemu anaanza kuswali? Wenyewe na lugha zao anakuambia sasa hivi anapiga mkeka kama hana akili nzuri. Mkeka utaupigaje babangu? Si utauchana huu mkeka? Anaendea kitu huyu, analaghai binti wa watu. Na wengine maumbile yao akiswali mwezi mmoja tu, hilo sijida, masha Allah. Basi anachunguzwa, anaswali swala tano mpaka alfajiri. Akishamweka ndani mtoto wa watu, sasa ugomvi unaanza. Kuswali hataki, binti anaanza kujuta, sikumjua. Hawa walikuwa wakifanya ibada kwa mambo maalum. Mtume anasema faman innamal a'malu binniyat, hadithi ya Umar, si ndio mashekh? Hadithi ambayo wanawachuoni wanasema ni hadithi aina gani katika, ni mursal, ni gharib, ni hadithun gharib ambayo mpokezi wake ni moja na sio gharibu ngeni, ukasema hadithi ni ngeni. Kuna baadhi ya watu ndio hivyo, kusoma hawataki, akiambiwa hakuna bana, soma hii lugha angalau upate mwangaza kujua mawili matatu. Allah anasema inna ja'alnahu qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Bila hii lugha hujui, anakuambia ni bid'a kusoma hii lugha. Bwana, angalau ujue basi hii inakuwa hivi au hivi au hivi. Fa'il ni nini, maf'ul ni nini? Nakwambia fa'il ni wewe, maf'ul ni wewe, kila kitu wewe. Hatujui hapo, hayafai. Kama ndio hivyo utashindwa kusoma Qur'ani vizuri. Ibn Abbas alimsikia mtu anasema sitaki kutumia mambo makubwa kisomi sana katika hadhara hii kwa sababu pengine wengi wetu tutakuwa mustawa huu uko juu yao. Alimsikia mtu anasoma aya katika Qur'ani katika sura At-Tauba, Aya ambayo inasema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Kama lugha hujui wewe na hutaki kujua, utajuaje usahihi ni anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu au wa rasulihi? Kamsikia mtu anasema wa rasulihi, akamwambia jaddid imanaka faqad kafarta, renew tena imani yako, hakika umeshakufuru. Ukishasema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi, atfu ya hapa inarudi kwa nani? Ya minal mushrikin, ay anna Allaha bari'un minal mushrikina wa bari'un min rasulihi wal iyadhu billah. Lakini usahihi anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, kwa sababu Allah ndiye fa'il na mtume naye aje kuwa fa'il. Allah yuko mbali na washirikina na mtume wake vile vile yuko mbali na washirikina. Ndugu zangu Waislamu, haki za Allah ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi hapa wanahitaji utajiri? Sione aibu, si neema ya Allah. Tusidanganyane, Allah anajua wewe dua zako kila ukiomba pepo uombe, unaomba fedha, fedheha. Semeni tu, wangapi wanahitaji utajiri? Waislamu wa Dodoma kiboko bana, hawataki utajiri hawa jamaa. Au ndio sitaki nataka? Anaitaka asipate shida, riziki zake ziende, yani mambo yawe super wanasema. Aya hii niliyosoma tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa jambo moja tu, waniabudu. Watakapokuwa tayari kutekeleza maagizo yangu, amri zangu, wakaniabudu. Angalia Allah anasemaje, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Jamani, mimi sihitaji kutoka kwao riziki wala sitaki waninyweshe wanilishe. Kisha akajitakasa akasema yeye ndo bingwa kugawa riziki, akasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndo mwingi wa kutoa riziki na ndiyo mwenye nguvu. Nimefanya research na bahthi katika Qur'ani kwa sababu mimi ni mpenzi wa Qur'ani na ni mtu wa Qur'ani vile vile. Alhamdulillah kwa hilo. Nimeona aya nyingi ambapo Allah anapoelekeza kuabudiwa na watu wasimamishe sala tano, aya nyingi takriban baada ya jukumu la ibada anazungumzia riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Hii mashekhe ni mwisho mwisho kabisa wa suratu Taha. Waamrishe familia yako, ahli zako kusimamisha swala, nawe endelea na hiyo swala. La nas'aluka rizqan, hatuhitaji kutoka kwako riziki. Nahnu narzuqukum wal aqibatu littaqwa, sisi ndio tunawaruzuku nyinyi na mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa nini aseme simamisha swala, waamrishe familia yako wasimamishe, nawe endelea na swala, alafu akishamaliza kukumbusha ukumbusho wa ibada anazungumzia riziki? Kwa nini? In dalla ala shay'in inma yadullu ala anna alladhi sayuhaqqiqu wa yuthabbitu wa sayuqimu as-salata wal ibada biakmaliha fa inna Allaha qad tahammala mas'uliyata rizqihi. Hii ina maana ya kuwa ikiwa utaswali sala tano utamwabudu Allah, na Allah amebeba jukumu la riziki yako, usio na wasiwasi. Sasa wewe humtekelezei, alafu unahitaji wewe kutekelezee. Huu ni mtihani. Alafu baadhi ya watu Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, utamkuta anakwambia mimi ni Muislamu, nasali, nafunga, lakini mambo mazito. Lakini kuna watu nawajua mimi Sheikh, familia nzima hawana dini, mziki kwenda mbele, wahuni, walevi, lakini mambo yao super shekhe. Sasa hii inakuwaje? Wewe hujapata jibu tu, inakuwaje?
Allah anajibu katika suratu Tauba, anasema fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, usivutike ushangae, usitamani, usivutike usishangae na wingi wa mali walizokuwa nazo na watoto. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha. Ziko aya mbili nyingine nasema liyu'adhibahum biha katika sura hiyo hiyo ya 9 At-Tauba, kwamba Allah amewapa ili aweze kuadhibu vizuri hapa duniani kabla ya akhera. Na muumini ndiye mwenye kupimwa jamani, tunakubaliana hilo? Leo waweza kumwomba Allah watoto, leo waweza kumwomba Allah mke mwema, mume mwema, hawaji. Anaikuja pengine ni wale wale wasiokuwa na dini, ndoto zako hazitimii. Lakini useme tu kwamba nimechoka, wache niende kwa babu wa Loliondo. Kikombe kimoja tu basi waweze kushangaa na mchumba akaja unayemtaka wewe tu. Si unajua vikombe vya babu vinaleta kila kitu. Babu sasa hivi yuko wapi? Miguu juu, bindu kwisha. Na nilisikia kipindi kile kwamba Dodoma uharamu wa kwenda kwa babu wa Loliondo katika mikanda niliyotoa, mliona eh? Eti siliwafikia mkanda huo? Alhamdulillah, Allah atatulipa insha Allah na atatupa ikhlas kwa kazi hii. Kuna watu babu wa Loliondo hawana ugomvi naye, hawana ugomvi na wao, wana ugomvi na Waislamu wenzao tu. Babu, nikapata habari hapa ya kuwa kuna muuzaji wa CD zile amekamatwa na mama mmoja Kilokole, akasema siwezi kukubali, huu mkanda una kashfu sana, unaikosea kanisa nzima kwa ujumla. Huyu Kishki tutamtafuta, makamerameni wake tutawakamata, sisi ndio sisi, na mkanda napeleka bungeni, na bunge sasa hivi inaunguruma. Nikasema bunge la mbingu ya saba iko pamoja na sisi. Babu mkanda ukamfikia. Jamani, mnayo habari? Kwa watu naoamini mimi, mto wa umbu, wamenipa taarifa, akaona ule mkanda. Huyu kijana tutamwachia hapa, Bwana atamtendea muujiza, tutampa siku 10. We nani babangu nipe siku 10? Lakini Allah sasa sio masiku 10 tu, na dunda hapa nilipo na zaidi ya miezi 10, na inshallah nifikishe mpaka umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikamwambia ya Allah, nikigongwa na pikipiki tu au baiskeli, jamaa atasema Bwana katenda. Ndugu zangu, sisi ni mahodari katika kuwashambulia makafiri, lakini hatuna uhodari wa kuwashambulia Waislamu wenzetu. Nguvu tunayo, uwezo tunao, maneno yapo. Msinione manga manga hivi, ni mtoto wa Temeke, TMK wanaume. Au Sheikh Abdullah unasemaje? Hivi tukikanyagwa, uwezo wa kukanyaga sisi tunao hatuna? Tunao, lakini sio malengo. Lengo Allah atadhihirisha nani na nani wapo kwa ajili yake. Ndugu zangu Waislamu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malengo makuu. Fama hiya al-ibada? Ibada ni nini maana yake? Al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali kad-du'a'i was-salati wal-istighathati wal-isti'anati wa ghayriha. Ibada ni kila ambacho Allah anakipenda katika maneno yaliyo mazuri na matendo yaliyo mazuri. Sala ni ibada, bali si ibada tu, ni ummul ibadat, ni mama wa ibada zote. Asiyesali hana kheri, asiyesali hana baraka za Allah, asiyesali hana udugu kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala tano. Mtume anasema mwenye kuiacha hakika amekufuru.
Anasema mmoja wasemaji katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ma fil wujudi rabbun siwaka yu'badu wala maula siwaka fayuqsadu ya man lahu anatil wujuhu hubban wa kullu alkainati tuwahidu. Hakuna katika ulimwengu huu kinyume chako wewe wa kuabudiwa. Hakuna kinyume chako wewe katika ulimwengu huu wa kukusudiwa. Wa kufagiliwa ni mmoja jamani, wa kunyenyekewa ni mmoja, wa kuombwa ni mmoja, wa kuabudiwa ni mmoja, wa kuhofiwa ni mmoja. Ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Allah jalla fi ula, sifa zake ni chungu nzima. Ndio Mola wa haq. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa annama dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma ya'buduna min dunihi huwa al-batil. Kama ilivyokuja mara mbili katika sura al-Hajj kwamba Allah ndio ni wa haki na kile vile wanavyoviabudia kinyume chake ni batil kabisa. Katika Waislamu leo wapo ambao wanaabudia kinyume cha Allah, maskini pengine wengine hawajui kama hii ni ibada wanamfanyia mtu, na wengine wanafanya maksudi. Kuna watu leo wanakwenda kwa washirikina, wapiga ramli, waganga wa kienyeji, na wengi walioingia katika mkumbo huo ni baadhi ya dada zetu, hatuwezi kusema wote. Ni mganga kwenda mbele tu, mtaalam ana utaalamu wa aina gani? Mwalimu wa nini huyo? Si mwalimu wa shari na shirki. Kuna watu leo wakipata misukosuko hawasemi ya Allah, ewe Allah. Tumekuwa tunajifananisha na manasara. Mnasara leo anguke, mnasara leo ajikwae, mnasara leo adondoshe kitu, anasema Bwana Yesu, Yesu wangu. Nasi baadhi yetu tunajisahau, mtu anaanguka, Mtume ya Rabbi. Kwenye matatizo mtume hatakiwi kutajwa, pamoja na utukufu wake na uzito wake. Kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni ni Muhammad, ni raisi wa manabii na mitume. Lakini pamoja na hayo tumpe haki yake. Umejikwaa, umeanguka, uko ndani ya gari, gari tairi likabasti, uko ndani ya meli mawimbi yakasumbua, uko ndani ya ndege mawingu yakasumbua, sema ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Allah. Mwite mmoja ambaye ndiye kukuitika wewe. Katika suratu Al-Anfal, Mtume alipopata misukosuko katika vita vya Badri, alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba mpaka shuka linamwanguka. Abu Bakar anamwambia inatosha, wallahi lan yukhziyaka Allahu, Allah hatokufedhehesha, Allah leo atakupa ushindi. Alikuwa na wanajeshi 313, makafiri takriban wako 1000, na mtume akashinda na akaibuka mshindi na makafiri wakaisha kabisa. Laqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla. Katazame katika suratu Ali Imran sura ya 3. Ndugu zangu Waislamu, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni mlipomtaka Mola wenu istighatha, ukombozi, akawaitika. Anni mumiddukum bialfin min almalaikati munzilin au munzilin. Alipoomba Allah akawaletea malaika makundi kwa makundi, zaidi ya malaika 1000 wamekuja kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapoomba ndugu yangu, takasa dua yako, usimshirikishe Allah. Allah hana sekretari, hana katibu.
Wakusema kwamba napitiza kwake yeye ila ruhi fulan ili fulan, kwanza dua iende kwa roho ya mtu fulani kaburini, alafu yeye anaipandisha anapeleka kwa Allah. Allah hana sekretari. Allah anataka kuombwa direct na yeye ameahidi ataitika. Katika maswali ya wayasalunaka zimekuja mara 13 ndani ya Qur'ani, zote Allah majibu anamwambia mtume awajibu. Wayasalunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi, wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha, wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, wayasalunaka ani shahri alharami qul fihi qitalun. Isipokuwa watakapokuuliza juu ya jambo fulani, waambie hivi, waambie hivi, waambie hivi. Kasoro tu watakapokuuliza juu yangu mimi, vipi waniombe? Niko mbali wapandishe sauti, au niko karibu nao waninongoneze? Hakusema qul wala faqul, hata mtume kawekwa pembeni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, hakusema faqul inni qarib. Watakapokuuliza waja wangu juu yangu mimi, sio waambie hakika yangu mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na itika ombi la mwenye kuniomba pindi atakaponiomba. Falyu'minu bi, kwanza wao waniamini kisawasawa. Falyastajibu li, waniitike mimi katika maagizo yangu na amri zangu. Waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun. Ukimwamini Allah kisawasawa na ukaitika amri zake, ukajikataza na makatazo yake na ukafata amri zake, tayari wewe una sababu zote za yeye kukubali dua zako. Lakini sasa wanadamu tulivyo, anataka akiomba leo kesho apate. Allah anakubali, alafu anapanga kwamba sasa hili ombi tutampa baada ya mwaka mmoja, baada ya miwili, mitatu, 10, lakini kashapitisha. Lakini wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ni mdhaifu. Wa khuliqal insanu ajula, na mwanadamu ameumbwa akiwa ni mtu wa papara, anapapara sana, anataka kila kitu kwa haraka. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni haki za Allah. Ukilia mlilie peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu leo machozi haijawahi kuwatoka kwa ajili ya Allah. Piga mawaidha utakavyopiga, chozi halimtoki. Soma Qur'ani utakavyosoma, chozi halimtoki. Lakini angalie tu Amitabh Bachchan, rote rote, hasna siko, atalia utafikiri ana msiba, anaroa kila kitu. Vipi? Inasikitisha hii, inasikitisha. Kafa msanii hapa, watu nao walikufa kwa ajili ya msanii muharibifu. Anasaidia jamii, anajenga jamii, anajenga jamii kwamba leo filamu hii iko na Sister Du kavaa kipensi, kesho iko na mwingine, wanapigana mabusu mbele ya familia zetu, mbele ya jamii zetu, na nyinyi mmekaa na tai zenu na vitambi vyenu, mnasema huyu alikuwa akitangaza nchi na akisaidia nchi. Huu si upuuzi huu? Alafu mwingine, Mungu amlaze pahala pema peponi. Peponi haendi ng'o. Ndiyo aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kafiri anapokuwa anaishi duniani kabla hajafa, haturuhusiwi kusema yule ni mtu wa motoni, huenda akaongoka. Lakini yoyote atakayekufa na imani isiyokuwa imani sahihi ya Kiislamu, motoni. Walladhina kafaru a'maluhum karamadin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabah wallahu sari'ul hisab. Katazame katika suratu An-Nur. Ndugu zangu, ni kwamba naomba viongozi, nikijisahau wanishtue, msione aibu kuniandikia barua kikaratasi kusema shekhe, umebakisha dakika ngapi, nijue namaliza vipi. Ndugu zangu Waislamu, Wa kutegemewa ni Allah. Leo kuna baadhi ya watu maskini kutojua, anamwambia mtu kesho inshallah usiniangushe na kutegemea wewe. Ukitazama kauli hii kitauhidi, kiaqida, kauli si nzuri. Mwambie baada ya Allah na kutegemea wewe, kila kitu Allah. Kwa kutegemea tegemea sana watu, mwisho mambo yetu yakawa yanafeli. Angalia katika Suratul Furqan, Allah anamwambia nini Mtume Muhammad? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Al-Furqan hiyo. Mtegemee, tegemea juu ya yule ambaye yuko hai daima na hafi. Ndipo akasema mwanachuoni mmoja, man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala aqlihi dhalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla. Mwenye kutegemea mali zake atafilisika. Mali haiwezi kudumu, utaiacha au itakuacha. Mwenye kutegemea cheo chake, iko siku ataporomoka. Hamuoni wanavyopanguliwa sasa hivi? Hamuoni wanavyopanguliwa? Allah ndio kutoa cheo. Anasemaje katika Alu Imran? Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Qul illahumma malikal mulk. Naam, lazima tumfagilie Allah kwa sababu leo tunaishi na somo la tauhid. Sema Allah mfalme wa wafalme, tutil mulka man tasha, humpa ufalme umtakaye. Watanzi'u mulka mimman tasha, na humvua ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha, na humtukuza na humpandisha umtakaye. Watudhillu man tasha, na humshusha na kumporomosha na kumdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhairu, khairi zote ziko mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe ni mweza juu ya kila kitu. Tuliju al-laila fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl. Nani anaondoa usiku kuleta mchana? Sisikii mimi. Nani wa kuondoa mchana kuleta usiku? Mchana utakapoondoka ukaingia usiku, mchana unakuwa umekaa sehemu gani? Imejificha wapi? Chamwino, Dodoma. Mchana unakaa Marekani kusubiri muda wake ufike. Nani anajua? Njoo katika suratu Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Allahu akbar. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Haya ndiyo makadirio, mipango ya yule ambaye ni mtukufu na mjuzi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, jua haipaswi kuifikia mwezi. Wala al-lailu sabiqu an-nahari, na wala usiku hautakiwi kuutangulia mchana. Kwa nini? Mipango ya nani? Inapangwa wapi? Hapa bungeni Dodoma? Imekaliwa na wanadamu. Alafu fi falakin wa kullun fi falakin. Allahu akbar. Kila mmoja yupo katika njia yake anaogelea.
Mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema haya, kutegemea, kuomba, kunyenyekea, kulia, yote haya yanastahili Allah subhanahu wa ta'ala. Nirudi sasa katika janga la shirki. Hizi ni haki ambazo sisi yatubidi kumtekelezea Allah. Mtume anamfundisha Abdullah ibn Abbas akiwa mdogo, anamwambia ya ghulam. Mashekhe muko wasomi hapa, ghulam maana yake nini? Kijana mdogo. Hakusema ya shab, kijana kashabaligh. Inaonekana ni mdogo, hata kubaligh hajabaligh. Inni uallimuka kalimatin, mimi nataka nikufundishe maneno yatakayokusaidia. Idha sa'alta fas'alillaha, utakapoomba muombe Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada mtake msaada Allah. An-nabiyyu yughrizu العقيدة الصحيحة السليمة في مخ عبد الله بن عباس وهو ما زال صغيرا. Anapandikiza aqida iliyosalimika katika ubongo wake akiwa mtoto mdogo kabisa. Leo hawa wazuri hawa mashallah waliokuwa mbele yangu, kuna mheshimiwa mbunge mmoja kanifuata hapa sasa hivi akiwa amepiga suti yake mdogo mdogo tu, ana miaka kama 7-10 hivi, eti wewe ndio Kishki? Nikamweka sawa suti lake, ngada mashallah, wewe ndio mbunge wa Dodoma? Namuuliza, ha, wewe ndio Kishki? Kaambia ndio mimi. Kwani umeniona wapi? Nimekuona kwenye filamu wewe. Nikaona mtoto, filamu sio mimi, filamu ni hayati yule aliyokufa yule. Nikamwambia kweli, na mimi nimekuona kwenye filamu. Eti na mimi umeniona kwenye video? Nikamwambia nimekuona kwenye video. Tukaagana hapa, kaondoka zake. Sasa hawa ni watoto wazuri. Alhamdulillah, sasa hivi hali ni nzuri. Wallahi naapa, mikoa 18 nilizotembea katika nchi hii, hakuna pahala nitakwenda isipokuwa nitakutana na watoto wadogo wanatujua kama sisi ni wapiganiaji na wanaharakati na ni watu wa da'wa. Tena da'wa sahiha salima, da'wa ambayo haina porojo, dalili kwenda mbele kitabu na sunna. Au jamani, mmenisikia nikizungumza maneno tu eh? Alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Man alqa'il? Nani alisema maneno haya? Al-Imamu Abu Ash-Shafi'i au Abu Hanifa? Al-Imamu Ash-Shafi'i. Ilmu bwana, ukisimama unaelimisha watu, ambie Allah kasema sura fulani, Mtume kasema hadithi fulani sahihi nambari kadhaa, masahaba wamesoma. Sio hadithi ya sungura na nini. Kitabu gani unaelekeza kitabu watu kwenda kucheki, hamna kitu, empty, hewa. Ilmu sio hiyo, ndugu zangu Waislamu. Sasa hawa wanatakiwa hapa walipo waelekezwe kila kitu. Mtoto ukimwambia Allah yuko wapi, ajue kwamba Allah yuko mbinguni, na sio itikadi kusema popote. Naam, popote yupo kwa ilmu yake na ujuzi wake. Alimwambia Musa na Harun katika suratu Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha qala rabbana innana nakhafu an yafrita alayna aw an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma. Aliwaambia msiogope, mimi niko pamoja na nyinyi. Alafu kaweka wazi kabisa yuko pamoja nao kivipi? Akasema asma'u wa ara, nasikia na ninaona. Maana biilmihi wa bisam'ihi, na sio yuko na sisi kama watu wengine wanavyosema kila pahala yupo. Kila pahala yupo kwa ilmu yake na ujuzi wake, na sio kwa dhati yake. Jalla fi ula subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Wafundishwa hawajue Mtume anaitwa nani? Muhammad fulani nani hivi, sahaba wake Abu Bakar, watoto wake wako ngapi? Fulani na fulani na fulani. Na sio watoto wajue tu hawa kina nani wanaoekti tu na nini. Hapana, tutakuja kuulizwa.
Wajue Uislamu wao ipasavyo. Kisha sasa tutakapomtekelezea Allah haki zake, naye sasa ameahidi ya kuwa yoyote ambaye ataniabudu ibada iliyotakasika hakunishirikisha ndani yake, nami naahidi sitomwadhibu kwa moto yoyote yule atakayeniabudu bila kunishirikisha. Muadh akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala ubashiru nnas? Mtume, waonaje haya maneno mazuri sana, yani ukimwabudu Allah alafu hukufanya shirki, wewe ni peponi, moto haukugusi, niwaambie nikatangaze? Akasema fala tubashirhum au la tubashirhum, subiri, usiwe na papara, usiwaambie. Fayattakilu. Kawaida wanadamu ukishamwambia hivyo watazembea katika mambo mengi, kazi yao watakuwa wanahakikisha tauhidi tu na kujiepusha na shirki, mambo mengine wataacha. Si tumeambiwa ukifanya hili na usipofanya hili peponi, moto haukupati. Basi wakaacha khairat na ibada mbalimbali na jitihada mbalimbali katika dini yao. Kwa nini Muadh kafichua siri wakati Mtume kamwambia usiseme? Ulama wanasema Muadh kaja kuyasema hayo baada ya Mtume kufariki, kwa kuhofia isije ikawa dhima kwake yeye, na ndio maana maneno haya kayasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki. Ashirk alladhi ba'atha Allahu min ajlihi 25 rasula. Shirki, ndugu zangu, kuonyesha ni kitu kibaya kabisa. Allah katuma wapiganaji mitume 25 kuwakataza waja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafunzi wa UDOM mna walimu wengi sana, si ndio eh? Hivi walimu wote kama wanafundisha somo moja, si ajabu hilo? Kwanza inawezekana? Lakini walimu wa Allah, mitume wote wamekuja kufundisha somo moja. Naam. Pokea aya katika suratu Nahli. Wewe uliosema eh? Naam. Pokea. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Si ndio mashekhe? Lengo ni nini? Hakika tumetuma mtume katika kila umma, tumewatumia mtume. An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Lengo kwamba kila mtume aseme, anawaambia watu wake mwabudini Allah na jiepusheni na taghut. Si ndio tauhidi? Na wamekuja kuwakataza shirki. Shirki imeenea, waliosalimika na shirki ni wachache mno. Nikupeni mifano midogo sana ya shirki. Nimeandikiwa karatasi, imebakisha muda mdogo, dakika 7. Kuna shirki leo watu wanafanya katika maisha ya kawaida. Mtu anapoapa, Mtume anasema man halafa bighairi llahi faqad ashrak, wa fi riwaya man halafa bighairi llahi faqad kafar. Mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika ameshirikisha. Katika hadithi nyingine, mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika amekufuru. Na anasema katika riwaya nyingine, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut. Mwenye kutaka kuapa aape kwa jina la Allah tuna anyamazi. Leo watu wanaapaje? Mama yangu vile. Mama yako kafanyaje? Msafu wa Mtume sikufanya. Msafu wa Mtume. Msafu wa nani? Qur'ani maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kaburi saba zinibane. Kaburi saba tena. Na wengine nakwambia na hii riziki halali nakula tonge. Huu baba unaweza kusema ukweli kama wewe muongo si mkweli? Mwingine anakuambia naapa kwa vichwa vya watoto wangu kama mimi muongo Mungu awachukue. Hivi vyote ni viapo ambavyo sivyo. Hata kumwapia mtume haifai, ni shirki. Mtume vile. Au mwingine anakuambia haki ya Mungu na mtume. Allah peke yake jamani wa kuapiwa. Shirki imeenea hata watoto wadogo sasa hivi wanavalishwa mahirizi. Mtoto anavalishwa na saa ya kitoto, uzi mdogo, nini? Mvuje, unafanyaje? Unamfanya haweweseki, Toka lini mvuje unamlinda mtu asiweweseke na kufukuza wanga? Mvuje wa Mtume Muhammad ulikuwa ni upi? Qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, almuawidhat. Ndio alikuwa akiwasomea wajukuu zake Hasan na Husaini usiku na anawapuliza, na ni sura kinga tosha. Sema watu tunataka misura mikubwa mikubwa, hii sura ndogo ndogo tunazidharau. Mtoto anavalishwa saa, hirizi, dawa. Kichwa kinakuuma, chukua pana lofungia kama alivyofunga kiremba, afikitia humu ndani. Naweka dawa hapa, kichwa kinauma, utapona wewe? Dawa gani isiyoliwa hiyo? Sasa hivi wameshtuka, sa wanavaa kiunoni. Noma. Utaonekana washirikina, anavalia hata watu wazima anatembea na mairizi. Mtume alimwona mtu siku moja alivaa kichuma tu mkononi, akashtuka akasema huyu atakuwa amevaa kwa itikadi mbaya. Akamwambia nini hii? Akasema nimevaa kwa sababu ya gonjwa la wahina. Akamwambia unbudhha anka fa innaka in mitta wa hiya alayka lan tufliha abada, au kama jaa. Akamwambia ivue haraka kabisa, hii haisaidii homa wala babake homa. Ukifa hali ya kuwa umevaa hirizi lako hilo, huko akhera hutofaulu wewe. Somo la shirki inahitaji umma sasa wapewe kweli kweli, wajue shirki ni nini na madhara yake ni nini. Ndugu zangu Waislamu, naamini inshallah tutakuwa tumeelimika na kufaidika angalau kiasi kidogo juu ya mada hii ambayo nimewafikishia, na anwani yake inasema zijue haki za Allah juu ya waja wake na haki za waja juu ya Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hadithi ya Muadh ibn Jabal iliyokuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watakatifu waliotakasika na shirki na vipengele vyake, na atujalie kuwa wenye kumwabudia yeye peke yake pasi na kumshirikisha, na Allah atujaze ikhlasi, tusifanye kitu chochote isipokuwa kwa ajili yake, la riyaan wala sum'atan, tusifanye kwa ajili ya ria wala wala kuweza kusikika, na atulipe kwa kazi hizi insha Allahu wa ta'ala. Allahumma la tuakhidhni mimma yaqulun waj'alni khayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Napenda kuwapongeza jamhuri hii iliyojaza uwanja huu. Hebu mujionee kwamba Waislamu wapo. Waislamu wataka mtu wa kuelekeza, kuelimisha, sio wa kuwafukuza, kuwatimua mbio katika dini yao. Tazameni, utafikiri kuna mpira hapa Sheikh Haruna. Ni sawa sawa na kongamano lile mliofanya wapi? Dar es Salaam. Kwa sababu lile ni jiji kubwa na watu wako wengi, ndio maana kote kumejaa. Japo kuwa ni nasikiaga bwana mmoja akisemaga Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama, na shahidi wa yote haya ni Saidi Mwema, tena yupo Dodoma. Kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Munisame pale ambapo nitakuwa nimetereza, haikuwa makusudio yangu. Yale niliyopatia ni kwa rehema zake Allah, yale niliyokosea ni kwa ajili ya mapungufu yangu, ambapo nina mapungufu chungu mzima. Na hii ni kama kuchangamsha na nini, manake tusije tukapewa sasa hivi kadi zingine, manake red tushapewa, black tunayo, yote sisi itakuja ipi kwamba hapana. Tumeelewana Waislamu eh? Abu Hafs Harun ibn Jum'an ibn Kapama sahibu Tabora, mzee wa thulatha, ana wake watatu huyu, na popote anapokwenda yeye anazungumzia tu watu waoe waongeze kama yeye. Sasa yeye kama una uwezo baba, hao wengine hawana uwezo, usiwakalifishe eh? Au mnasemaje? Alafu nilipokwenda Nairobi mwezi mmoja uliopita, karibia nikimbizie waumini kina mama kwa mada zake. Sasa sio katimuka hapa kwa mada zako, lakini ndio Uislamu na ukweli unauma. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Ibrahim, katika shirki ni bwata imo imo.
Limbwata imo haimo katika shirki kina mama, limbwata, limbwata haifai, haifai limbwata. Tutengeneze mazingira ya upendo katika ndoa kwa zile njia zilizofundishwa na Qur'ani na sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nadhani kufikia hapo tuirudishe maiki kwa Abu Hudhaifa Al-Sheikh Abdillahi ili aje aendelee na ratiba iliyopo, lakini tunaomba Waislamu wa Dodoma msiondoke, kwa sababu sisi ni wageni wenu, bado tuko hapa katika ikramu ambayo Mtume katufundisha kwamba unatakiwa umfanyie mgeni ikramu, basi uwe pamoja naye pale ambapo amekutembelea. Mkiondoka mkatuacha hapa, hamtokuwa mmetutendea haki. Tunaomba muendelee kuwa pamoja nasi hapa mpaka patakaposemwa kwamba huu ndio muda wa sisi sote pamoja kutoka katika uwanja huu. Al-akh falyatafadhal mashkuran ma'jura.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.